Tumeshachukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumfuata Mwalimu Hance shuleni kwake Msua, tukazungumza naye, lakini zaidi vile vile tumemuita hapa kwenye ofisi yetu ya mkoa, tumezungumza naye na kumwasa aache mambo haya, lakini bado hajataka na bado anaendelea. Na sisi tuna imani kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya mgongo wake na tunadhani anatumika vibaya. Tunamsihi Mwalimu Hance aache.
Mwalimu huyu kimsingi anachokifanya ni upotoshaji mkubwa ambao tunapaswa kukemea kama hivi ambavyo tumekusudia kufanya. Jambo hili analolifanya ni kinyume kabisa cha utaratibu, na hivyo sasa sisi kama viongozi wa wilaya tunaunga mkono kabisa tamko la viongozi wetu wa mkoa kama ambavyo wamelikwisha lisemea. Kwa mazingira hayo sasa sisi tutachukua hatua stahiki kwa mujibu wa misingi ya katiba yetu ya Chama cha Walimu na kanuni zake dhidi ya upotoshaji aliyoufanya. Kama ambavyo viongozi wetu wa mkoa wamesema, tuzidi kuwaomba radhi viongozi wetu wa kitaifa wa Chama cha Walimu pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu baadhi ya mambo amejaribu kumnukuu Mheshimiwa Rais na kuyaelekeza huko. Hatujafikia hatua ya hadi mwalimu huyu kuzungumza kwenye mamlaka kubwa kama hizo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano jambo kama hilo, kwa sababu kama ana malalamiko yanayohusu kwenye Chama cha Walimu anapaswa kufuata taratibu. Sisi ofisi yetu anafahamu ilipo na sisi viongozi anatufahamu, basi alete malalamiko yake kwenye chama chetu, kwa maana kwamba chama cha walimu ndio chama chao.
Ajili ya kutengeneza conflict. Kama huyu Mwalyego saizi alikuwa mwalimu, kashakuwa mwalimu mkuu zaidi ya mara mbili, lakini koti anaondolewa kwa kashfa, mara tuhuma za wizi wa fedha, migogoro iishi pale shuleni kwake penyewe alipopelekwa Msua, anatengeneza makundi, walimu wanagombana. Walimu naomba tuwe wastaarabu, tuwe wataratibu, tuangalie taaluma yetu inavyotutaka. Sisi ndio jamii inatutegemea, sisi ndio mfano wa kuigwa, lakini tunavyoonekana mfano wa kuigwa afu tunafanya vitu vya ajabu katika jamii, kwa kweli tunaonekana tuko ovyo kabisa. Nizidi kuwasisitiza walimu wenzangu tuchape kazi, maana ndio ajira ambazo tumeziomba na tumeajiriwa nazo, tuzitumikie ipasavyo. Hii migogoro mingine ambayo hata hatujui vyanzo vyake, hatuna hakika nayo, kuenda nayo kwenye mitandao, kwa kweli itatuharibia maisha yetu.
Mimi wito wangu kwa walimu ni kumpuuza Mwalimu Hace Mwalyego kwa sababu amekuwa kiongozi, amekuwa mwalimu mkuu takriban shule mbili na kote ameharibu na kote hakufanya vizuri. Amekuwa ni mtu wa kuwagasi tu walimu na kuwapa usumbufu badala ya kuwasaidia. Lakini katika hoja hii ambayo viongozi wetu wa mkoa wamesema, tuwaombe tu walimu wachape kazi na wampuuze kwa sababu anatumika vibaya, na tumuombe yeye mwenyewe ajikite katika kazi na afanye kazi vizuri. Kama ni uteuzi ataonwa kupitia kazi zake anazofanya, lakini sio kuwachafua watu.